Habari zenu jamani, unayemwona hapa ni Zai Kijiwe Nongwa, lakini leo ni Jumamosi nyingine, Jumamosi ambayo ina mazawadi kama tulivyosema. Gwiji katenga mapesa kwa ajili ya wewe unayeniangalia. Ndio maana mwanzo wa mwezi huu tuna zawadi za kutosha, tuna mabodaboda, tuna bidhaa kama vile friji, microwave, yani mambo ni mengi na mengi na mengi. Ni wewe tu kiasi cha kuweka buku yako kwenye simu yako na kujishindia mamilioni ya pesa. Mwanzo wa mwezi huu ninavyoongea mimi Zai Kijiwe Nongwa, tuna zawadi kem kem jamani. Bosi katoa zaidi ya milioni 10. Lakini vile vile jamani, kuna watu wanapata mitaji. Kama tulivyosema kipindi kama cha joto, unapata friji lako nyumbani kwako, yani huna baa, unakunywa vinywaji vyako baridi, ukitaka kuuza ni wewe, ukitaka kula na familia yako, shauri yako. Lakini zingatia tu shilingi 1000 yako leo ikuletee manufaa. Ndio maana kuna watu leo bodaboda wanafanya mahitaji yao, wanakodisha watu, wanapata riziki. Kuna mwingine bodaboda anatumia yeye na familia yake kutokana na nini? Na Tatu Mzuka. Na ndio maana tunakwambiaje, Gwiji ametenga mamilioni ya pesa kwa ajili yako. Na kucheza ni rahisi tu ndugu yangu. Shilingi 1000 yako tu kwenye simu. Umeelewa? Unakwenya namba 4, ukishafika namba 4, ukiulizwa kumbukumbu namba ni 555111. Kumbukumbu namba ni wewe mwenyewe, ukitaka namba yako ya gari, ukitaka mwenyewe kutoa kichwani, ni wewe tu. Kujishindia ni rahisi. Yaani usimuulize mtu kwamba watu wanashindaje mapikipiki, watu wanashindaje mapesa. Ni kiasi mwenyewe cha kucheza. Na mitandao jamani, tuna Yas, tuna Voda, tuna Airtel, tuna Halotel. Yaani ni wewe tu kuwahi kujishindia mapesa. Huu mwanzo wa mwezi tumetenga zawadi za kutosha. Yaani nikisema zawadi Kijiwe Nongwa, yani hata kuongelea nashindwa, zawadi zimetufika hapa. Yaani zawadi ziko hapa jamani, waini ujishindie mapikipiki jamani, ujishindie pesa. Kuna watu leo wanakiwa kujenga, kuna wengine kuongeza mitaji. Mtaji huu unaupata hapa hapa Tatu Mzuka. Kabla hatujaendelea, twende tukaangalie mshindi wa wiki aliyopita, Esther Mariki.
Mwaka jana nilianza kushiriki, ila kuna muda nashiriki naacha kidogo, uchumi wangu ukiwa haujakaa sawa, ila nikipata 1000 naweka nacheza. Nilishawahi pia kushinda 200,000, nikashinda tena 200,000 na zawadi ndogo ndogo za shilingi 5,000. Nikapigiwa simu, nilipopokea nikaongea na mdada. Ile sauti naijua ni ya Gea ambayo namsikilizaga kila siku, namsikilizaga. Ndo nikatulia pale kidogo, akaniambia kwamba umeshinda bodaboda. Nilifurahi sana. Hadi majirani nilikuwa narukaruka hapa. Majirani dirishani wanauliza vipi? Napiga kelele, nimeshinda, nimeshinda jamani. Huku simu iko live na kinagea. Yaani sijui nielezeje, ila nilifurahi sana. Hii ushindi wangu nimepanga nitampa mtu aendeshe awe ananiletea hesabu.
Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo Kubahatisha GBT. Kushinda ni bahati.
Esther Maliki jamani amesema pikipiki yake atamtafuta mtu afanye biashara apate mahitaji yake. Ndio maana nasemaje, hata kama huwezi kuendesha pikipiki, una uwezo wa kumtafuta kijana akafanya mazingira yake ukapata hela ya kula. Kwa hiyo pikipiki kija kwako haijakosewa, bali inakuletea mtaji. Lakini pikipiki huwezi kuipata sehemu yote zaidi ya wapi? Kucheza Tatu Mzuka na shilingi 1000 yako tu. Leo Esther amefly, amejipatia pikipiki kwa shilingi 1000 yake tu, tofauti na wewe utoke hapo uende dukani ukatoe mamilioni ya pesa. Leo pikipiki kwa shilingi 1000, wewe unafeli wapi?
5, 4, 3, 2, 1.
Namba yetu ya wiki jamani ni 065. Na tiketi namba ya leo ni N496J2. Halo?
Sasa hivi.
Habari.
Sorry.
Naitwa Zai Kijiwe Nongwa, naongea na nani mwenzangu?
Naongea nani?
Naitwa Zai Kijiwe Nongwa kutoka Tatu Mzuka, naongea na nani mwenzangu?
Dickson Deus.
Nani?
Dickson Deus.
Nixon.
Ndio.
Sasa Nixon, umeshiriki mara mwisho kucheza Tatu Mzuka ni lini?
Tatu Mzuka hata leo nimeshiriki hapa.
Hata leo umeshiriki.
Ndio.
Unajishughulisha na nini?
Ndio umeme, CCTV camera, electrical fence, ndio kazi zangu na internet.
Cameraman tuseme.
Ndio.
Hongera sana kakaangu. Basi leo nataka nikupe habari njema sana kutoka kwangu mimi Zai Kijiwe Nongwa Tatu Mzuka.
Ndio.
Unanisikia?
Wow, nipe hiyo habari njema.
Habari njema nzuri sana ambayo leo itakufanya siku yako iwe njema, yani mwanzo wa mwezi kwako utakuwa wa amani na furaha. Leo umejishindia boda boda na shilingi milioni 1.
Wow!
Yani umekuwa mshindi leo, umejishindia.
Wow! Siamini.
Lazima uamini kakaangu kwa sababu bahati ni yako. Boda, unajua kuendesha pikipiki?
Na?
Unajua kuendesha boda boda?
Bodaboda najua kuendesha.
Basi hongera sana, kitu kimekwenda mahali pake.
Na?
Tutakurudia tukupe maelekezo.
Haya, asante.
Haya, jamani, mnaona mtu amefurahi mpaka anamshukuru Mwenyezi Mungu, jamani haamini. Ndio maana anasema hata wewe unaniangalia bado hujachelewa. Ndio kwanza mwanzo wa mwezi. Yaani gwiji ameandaa zawadi za kutosha. Tuna mabodaboda, tuna pesa taslimu kama nilivyosema, lakini vile vile tuna mitaji. Ni wewe tu kuwahi. Mshindi wetu wa pili ni tiketi yake ni IDZS namba 5 L. Halo?
Habari. Habari.
Salama, unaongea na Zai Kijiwe Nongwa kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani mwenzangu?
Unaongea na Nathan L. Lutu kutoka Kilosa.
Kutoka Kilosa.
Kutoka Dar es Salaam.
Kilosa, Dar es Salaam.
Kilosa ni kwetu, Dar es Salaam ndo naishi.
Kwa hiyo unaishi Dar es Salaam.
Yeah.
Mara ya mwisho kucheza Tatu Mzuka ilikuwa ni lini?
What?
Mara ya mwisho kucheza Tatu Mzuka ilikuwa ni lini?
Nimecheza jana, leo.
Ulishawahi kushinda?
Nashindaga tu, wanarudishaga tu 1000, 2000.
Haina shida, hongera sana. Unajishughulisha na kitu gani?
Mimi ni mfanyabiashara ila pia napiga picha.
Halo, unanisikia vizuri?
Nakusikia vizuri mimi.
Umesema nimpiga picha? Umesema basi naomba unisikilize kwa makini, kaa sehemu iliyotulia ili tuelewane.
Nimetulia.
Basi naomba unisikilize.
Yeah.
Leo umejishindia kutoka Tatu Mzuka milioni 1. Hongera sana kakaangu.
Kweli?
Hongera sana, ni kweli kabisa. Yaani ukisikia sauti ya Zai Kijiwe Nongwa ujue hakuna ubabaifu. Yaani kama umeshiriki Tatu Mzuka basi jua lazima ujishindie. Kwa hiyo umekuwa mshindi wa shilingi milioni 1. Hongera sana.
Asante sana, Mungu awabariki jamani.
Amina, na wewe akubariki na uwe na siku njema. Nitakurudia baadaye nikupe maelekezo jinsi gani utaipata hiyo pesa.
Haya, asante
Hongera sana.
sana.
Haya kakaangu. Haya jamani, tulikuwa tunasema kila siku jamani, jamani chezeni, jamani chezeni, mjishindie mapesa. Cheki wenzenu wanapata mapikipiki, wengine wanapata pesa, yani wengine wanapata mitaji. Wewe mwenzangu na mimi umekaa tu hapo hapo kila siku unasema nitashinda leo, unauliza Kijiwe Nongwa Zai, watu wanashindaga. Jamani, watu wanashinda na watu wanapata pesa, watu wanapata mitaji, watu wanapata pikipiki. Sasa hivi ukienda kwenye mikoa yote, ukifika ukiuliza pikipiki ya Tatu Mzuka unaonyesha zaidi ya 10. Ili mradi gwiji mwenyewe kaandaa mazawadi, yani kila mkoa lazima mtu apate ushindi kutoka Tatu Mzuka. Na ndio maana tunakwambiaje, Tatu Mzuka ni zaidi ya kimoja.
Jamani, mnamjua mkali wa hizi kazi? Mkali wa hizi kazi. Kinara kwa zaidi ya miaka 8. Yes, ni yeye, gwiji la magwiji Tanzania. Na msimu huu anakuja na balaa la buku. Jumamosi ya Mzuka Jackpot ni mitaji ya biashara, maana zaidi ya bodaboda 5 na mamilioni ya fedha kushindaniwa. Na ile jackpot ya Jumatano, ushindi ni zaidi ya kitu kimoja, bidhaa kama TV, simu, friji kushindaniwa na nyongeza unapewa pesa taslim. Mzuka Daily ni kila siku saa 2 usiku na dau la ushindi limeongezeka hadi shilingi milioni 2. Draw za dakika 5 ni kama kawaida, ushindi ni kuanzia 200,000 hadi milioni 6. Unakosaje? Maana msimu huu ushindi ni zaidi ya kimoja. Shiriki sasa kwa kuweka namba zako tatu za bahati kwenda namba ya kampuni 555111. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa bodi ya michezo kubahatisha GBT. Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.